Hapana bwana, na wewe umezidi. Hakuna utakalolifanya kwako likawa jema, kila kitu unalaumu tu.
Ali, wewe ni mtu mzima sasa. Wewe unaangalia na hali ya mtu kabla hujaanza kumlaumu.
Hamna bwana, amezidi, bora afe tu. Maana imeshakuwa kero. Kila siku lawama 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 tu. Hajui kama sisi tuna kazi za kufanya. Muda mwingi tunatumia hapa nyumbani, lakini bado mtu ana shukrani. Ah.
Vipi kaka? Mbona leo nani katoa msaada leo?
Nataka tufanye sherehe kubwa sana hapa.
Sherehe. Sherehe ya nini?
Unajua mama atakufa hivi karibuni. Kwa hiyo nataka akifa tu tufanye sherehe.
Hivi kaka, umechanganyikiwa?
Nilikusikia mwenyewe ukimwambia mama kwamba ni bora afe, maana amekuwa msumbufu. Na nimezungumza na mama, ameniambia atakufa hivi hivi karibuni, siku yoyote na muda wowote. Kwa hiyo nimeona nifanye maandalizi mapema. Unajisikiaje? Na akifa tu nataka tukodi mziki mkubwa sana, kijiji kizima hapa wajue kwamba tuna sherehe, wajue kwamba tumeutua mzigo, tumetoa usumbufu wa mama, na tutachagua tumzike au tukamtupe aliwe na fisi. Ila mimi nafikiri tumtupe ili akaliwe na fisi, itakuwa ni adhabu tosha kwake.